Ni kama Dulla Makabila hivi anaendelea kufanya ubunifu wake, na ni moja kati ya wasanii wa singeli ambao wana kipaji kikubwa sana cha kuweza kufanya ubunifu kwenye upande wa muziki wa singeli hapa nchini Tanzania. Sasa Dulla bwana ameachia rasmi wimbo wake wa tuzo, na alisema kwamba wimbo huo atauachia jioni ya leo. Kama ambavyo aliweza kuahidi ndivyo ambavyo ameweza kutenda. Dulla Makabila ameachia wimbo huu kufuatia maneno mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa mitandaoni kutokana na tuzo za Tanzania Music Awards TMA ambazo zinakwenda kufanyika mwaka huu 2024. Tayari vipengele vyote vinavyoshindaniwa tuzo vimeweza kutajwa, huku kukiwa na malalamiko mengi sana kwa wasanii kama kina Rayvanny na wasanii wengine kwamba hawajatendewa haki. Hivyo Dulla ameamua kujiongeza na kuweza kuachia ngoma ya kutoa tuzo. Sasa kwenye ngoma hiyo ambayo ameweza kuimba Dulla Makabila, ameweza kutaja tuzo mbalimbali kutokana na maisha ya wasanii au mastaa wa bongo hapa nchini Tanzania ambayo wamekuwa wakiyaishi. Na kwenye ngoma hiyo ameweza kutaja tuzo mbalimbali. Kuna watu kama kina Diamond wametajwa humo ndani, kina Harmonize yeye mwenyewe, kina Billnass, lakini kina Kusa na watu wengi sana ambao wamehusika kwenye ngoma hiyo kutajwa. Pia wameonyeshwa zile tuzo ambazo Dulla mwenyewe amezigawa. Sio tuzo za kimuziki, ni tuzo ambazo amezitoa yeye kwenye wimbo, yani ubunifu ambao ameufanya ni kuweza kuimba maisha halisi ya msanii mmoja mmoja. Kuna maneno mengine ni makali ameweza kuyatumia, na hata kwenye comment mashabiki wamekuwa wakijiuliza kwamba hii jambo haliwezi kugombanisha kweli na wasanii wenzake, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo amevitaja humo ndani. Ametaja mameneja, lakini vile vile ameweza kutaja hata tuzo kwenda kwa wasanii hao kutokana na tabia ambazo wamekuwa wakizifanya. Mfano Diamond amemtaja kwenye issue ambayo inamhusisha yeye kuwa na wanawake wengi, na vile vile amemtaja Mbosso kuwa na watoto wengi. Kuna vitu vingi amevitaja humo ndani katika ngoma yake hii mpya kabisa. Kwa taarifa nyingi zaidi, sisi kama ZTV tutakupatia hapa mtazamaji. Kwa hiyo usiache kusubscribe channel yetu, lakini kwa check mabingwa ambao ni Sponsored Ads Tanzania, wao wana uwezo wa kukufanyia matangazo kwa bei nafuu, lakini vile vile kukupa fursa ya kukupa mbinu za kufanya biashara mbalimbali. Hii ni ZTV.